Leo nimekuja hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Tulifika hapa Soho, mlituambia changamoto zenu ambazo kimsingi kwa kipindi hicho zilikuwa zinawakabili, lakini na sisi tulisema kwamba yapo mengine ambayo tuliona kwamba yako ndani ya uwezo wetu, tunaweza tukaangalia namna ya kuwasaidia. Lakini kutokana na changamoto za matatizo yaliyokuwepo, nafikiri mlikuwa najua mambo ya corona, Januari hatukuwepo Mbeya, tumekuja wiki mbili zilizopita. Tulikutana na Mwalimu Gunza akatuomba tuje, lakini bado tukawa tumebanwa na majukumu mengine ya kijamii, lakini nikawa nimemwahidi kufika leo asubuhi ili niweze kukamilisha ile jambo kimsingi tulikuwa tumeliahidi hapa. Lakini kabla ya yote niseme kwamba sisi pia ni wadau wakubwa wa elimu, na ndio maana muda mwingi umetoa tukikimbia kimbia huko tukisaidia, tukijaribu kusaidia hizi taasisi za kishule, lakini pia hata baadhi ya wanafunzi, ili muhimu tu waweze kupata elimu ambayo kimsingi tunaamini kwamba ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo tumefika Soho kwa malengo yale yale ya kuendelea kuipambania elimu. Kwa leo nitawakabidhi printer machine ambayo ninaamini kwamba itawasaidia kwenye shughuli zenu za kitaasisi. Mwaselela anawapenda wanasoho, lakini pia anawapenda wana Mbeya, na pia niwapongeze sana viongozi wa CWT wilaya ya Mbeya mjini kwa kazi kubwa ambayo mnafanya hususan ya kupambania elimu. Hongereni sana. Matokeo mazuri ambayo tumekuwa tunayapata si tu juhudi za walimu, lakini ni pamoja na wale ambao kimsingi mmewaamini kuweza kuwasimamia walimu ambao ni hawa viongozi. Lakini pia ni kwa upande wa pili niwapongeze sana walimu kwa kazi kubwa ambayo mnazifanya. Mimi mwenyewe pia taaluma yangu ya kwanza ni mwalimu kabla sijahamia upande mwingine wa sheria. Kwa najua mazingira ya walimu, najua kazi mnazofanya kwa ni kazi ngumu sana. Lakini sambamba na hilo, Mwaselela ameniagiza kwamba wakati mwingine kwenye taasisi kama hizi, ili watu waweze kufanya vizuri na watoto wetu, tunahitaji kuwa na motivation. Hata sisi kwenye taasisi zetu zinafanya vizuri kwa sababu wakati mwingine kuna kuwa na motivation. Walimu hawa wanafanya kazi kubwa, wakati mwingine kwenye mazingira magumu, lakini walau kukiwa na kitu chochote mbele, kuna kuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini na sisi tukaona ni vigumu, namna gani tunaweza tukafanya ili kuweza kuwasaidia hao walimu. Si rahisi kumsaidia kila mwalimu kwa shilingi 1000, 2000, lakini kuna mazingira unaweza kutengeneza ya kuweza kumsaidia mwalimu. Mwaselela yeye amekuja na jambo lake akasema hivi, yeye mwaka huu kwa shule hii ya Soho, kama mtafanikiwa kuondoa division 0, atatoa milioni 5 kwenye hii shule. Kwa wale walimu ambao mnafundisha kile kidato cha mtihani, mjitahidi muondoe tu hiyo sifuri, tutakuwa na hiyo bonus ya milioni 5. Pengine mkishaiondoa hiyo mwaka kesho, tutakuja na bonus nyingine zaidi. Lakini pia tukaona pia tuangalie watu wanafunzi wanaofanya vizuri daraja la kwanza. Kwa mwanafunzi mmoja ambaye atapata daraja la kwanza, kwa mwanafunzi mmoja tutakuwa tunatoa shilingi 200,000 200,000. Kwa hiyo kama mtakuwa na wani 10 mna milioni 2. Mtakuwa na wani 20 mna milioni 4. Kwa mkuu wa shule, hii ni kazi kwenu. Jambo kubwa na la mwisho, nikiwa niko ofisini, nilikuwa najaribu kubadilishana mawazo na mkuu wa shule. Akasema pia kuna changamoto ya nyumba ya walimu, mko mnajaribu kuijenga shule ya mkuu wa shule bila shaka. Lakini na mimi nikasema na sisi tuwe sehemu ya kuacha historia kwenye ujenzi huo. Nikuahidi mkuu wa shule, nimeitwa kamati ya shule na viongozi wengine akiwepo mtendaji. Tarehe 20 tutakuja kuleta mifuko 30 ya simenti.
Mimi nitoe shukrani za pekee sana ambazo zinaenda kugusa maisha ya kila mshiriki au mwanafunzi wa shule ya Nsoho, lakini zinaenda kugusa maisha ya kila mkazi wa Nsoho, sio Nsoho tu na zaidi ya Nsoho.
Mimi nishukuru sana kwamba matamanio yetu ya kupata chombo hiki ilikuwa ni muda mrefu sana, ambapo tulikuwa tunajadiliana, lakini tumehangaika, mimi na bodi yangu tumejihangaisha kufanya kila chochote mpaka tulipofikia hatua hiyo. Tukamkumbuka ndugu yetu Ndele Mwaselela, tukatuma maombi, tukaomba msaada, lakini mwaka jana tunashukuru sana pia mlitusapoti kwenye mahafali yetu ya form 4 pale. Hamkutuacha kwa kweli, tulishirikiana na ninyi vizuri. Kwa hiyo tunaomba salamu za shukrani zimfikie huyu ndugu yetu Ndele Mwaselela, lakini pia na pia tuendelee hata kumwombea zaidi na zaidi. Sisi hatuna mengi zaidi ya neno hili asante. Hili neno asante lichukue nafasi kubwa sana kwa huyu mdau wetu Bwana Ndele Mwaselela. Yaani mimi hapa inawezekana naweza nikaongea sana nikakosea, kwa sababu kwanza nina furaha sana, nimefurahi. Yaani kitu ni kitu ambacho kila nilikuwa nikiwaza, ninapowaza na nampigia simu mkuu wa shule, tunatiana moyo, tunapeana nguvu, lakini hatimaye leo kimeweza kufikia kiwango kama hiki ambacho ni cha mafanikio.
Ndugu mgeni, mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela kwa maana ya mwakilishi wake, ndugu mwakilishi wa mheshimiwa diwani, afisa elimu kata, mtendaji wa kata, walimu wenzangu pamoja na wananchi. Mimi kwa niaba ya walimu, sio wa Nsoho tu bali wa jiji la Mbeya, nitumie muda huu kushukuru sana shughuli ambazo zimekuwa zikifanywa na Ndele Mwaselela kama mdau wa maendeleo kusapoti shughuli za kielimu, sio Mbeya tu na maeneo mengine ambayo tumekuwa tukimuona. Sasa kwa sababu muktadha wa leo ni Mbeya, sisi tunaomba tufikishie salamu, mwambie tunamshukuru sana na shughuli anazozifanya zinarahisisha matamanio yetu sisi walimu, ambayo siku zote huwa ni better performance kwenye sekta yetu ya elimu. Kwa kweli zinaturahisishia sana, na mtu yeyote ambaye anafanya kazi ya kurahisisha mazingira ya sisi walimu kufanya kazi ili tuwahudumie vizuri watoto wetu wanafunzi, na wakifanya vizuri sisi walimu tuwe na ujasiri na nguvu ya kudai haki na stahiki zetu kwa mwajiri, basi mtu huyo sisi tunamfanya kuwa rafiki yetu, kwa sababu anasaidia kutufanya tutembee kifua mbele. Kazi mnayofanya ni kazi ya jamii, ni kazi ambayo pamoja na kwamba tunaamini Mungu atawalipa, lakini jamii yenyewe tukiwemo sisi tunawalipa heshima.
Kwa majina naitwa James Robinson, nasoma form 1A katika shule ya sekondari Nsoho. Tulikuwa tunawashukuru walimu wetu na viongozi mliopo mahali hapa kwa kutuletea mashine hii hapa ya kopi kwa ajili ya kuchapisha mitihani yetu, sababu tulikuwa tuna mashine ya kwanza ambayo ilikuwa inasumbua, ilikuwa haichapi karatasi vizuri. Tulikuwa tunawashukuru, Mungu awabariki. Asante.
Kwa majina naitwa Zainabu Nasoro, nasoma shule ya sekondari Nsoho, kidato cha pili. Tunawashukuru sana kwa kutuletea mashine, kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana kuchapisha mitihani na tulikuwa tunashindwa kufanya mitihani kwa wakati kwa sababu mashine ilikuwa hamna. Asanteni sana kwa kutusaidia.